Moja Maria, mimi mchungaji nilivyotoka jela, mchungaji mmoja alikutana na Neema dry cleaner. Sasa Neema amekuja nyumbani na kama siku mbili ama nimetoka jela ama tatu. Amekutana na mchungaji fulani na kusalimia, akamwambia oh, yupo, mbona hakuja hata kunisalimia jela isea? Akaniambia nimempa namba yako, amesema atakupigia. Tunaongea, akapiga. Na mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Akaniambia na ujumbe wako kutoka kwa Mungu. Nikamwambia ujumbe ni karibu mchungaji. Akaniambia lakini ujumbe na simu yako sinasikizwa na usalama wa taifa. Nikamwambia sijui, lakini sidhani. Si umepiga kwa osa bana? Kwani Mungu amekwambiaje? Mungu amekwambia tupange Mungu amekupa dili ya kuua watu? Hapana bana. Nikamwambia mchungaji, ni Mungu amekupa ujumbe? Amesema Mungu amesema mtumishi uwe na moyo mkuu, atakupigania, atakuongoza. Akaanza ngonjera pale. Nikamwambia sasa mtumishi, huyo Mungu ndo amekupa ujumbe. Alafu kwa unamuogopa Kipilimba na Siro hata kama angeusikiliza. Nikamwambia please never give me a call again. Never give me, wewe sio mtumishi wa Mungu wala una Roho Mtakatifu, wewe una Roho Mtakatifu. Nikamwambia don't. Nikamwambia ulishindwaje kuja hata jela kunisalimia wewe? Akaniambia unajua nimeambiwa pale jela waliweka mpaka kamera na ukija unaandika jina. Nikaona sawa, sijui wakanifungia kakashughuli kangu kadogo. Inataka upate picha kwamba mchungaji anaogopa kuja kumsalimia muumini jela kwamba watamfungia kashughuli kake kadogo. It's against kabisa the word of God. Sasa una community ya wachungaji wanafikiria hivi, una community ya mashehe wanafikiria hivi. Waliopaswa kuhakikisha kwamba hizi taasisi zinabadilika ni wananchi. Kwamba unaenda kanisani, kanisa aliongei haki mwaka mzima. Yaani kanisa linapambana na konyagi na k-vant mwaka mzima. Kanisa usilewe, usinywe k-vant, usinywe konyagi. Amen, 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 amen. Wanaambia kuna watu wameuawa, kuna maiti zimeokotwa barabarani, mchungaji. Tusikia vijana wetu wanaharibika kwa k-vant, amen, kwa konyagi, amen, amen. Bwana asifiwe. Nyanyuka, mkinyanyuka mkemei mamlaka kuumiza watu. Eti mnanyanyuka kuomba usiku na mchana, mnakemea konyagi. Kwa kanisa lina dili la konyagi. Petty issues. Yani linadili na vitu ambavyo vilitakiwa matherapist tu. Don't drink, don't do this, don't do this. Na employment. Utoe watu kwenye ulevi. Una viongozi wa aina hiyo. Una vyama vya siasa viko kwenye payroll, wanalipwa watu. Yaani watu wanatafuta tukio kudivert attention ya mambo serious katika nchi. Sasa ndio maana kuna watu wengine wanasema jamani, nimesikia mtu mmoja hapa anasema jamani, sisi na sisi tusipigane. Sometimes sisi tunapigana, tunawatandika dhamira zenu. Yaani sometimes ugomvi, jamani, kwa nini hao wanagombana? Sisi kuna saa tunagombana CCM. Tunagombana CCM, yaani mimi nagombana na Mshabaha, kumbe nagombana na nani na Maria. Yaani mimi nikawa nagombana na Kinana lakini kupitia Zitto. Au nagombana na Zitto kupitia Kinana. Naweza mimi nikawa nafanya hivyo. Kabisa. Au nagombana Hussein Mwinyi kupitia Zitto, ama Hussein Mwinyi nagombana Zitto kupitia Hussein Mwinyi. Sasa kwa watu ambao hawafahamu siasa, sasa hayo malumbano ya nini? Hayo malumbano nyie hamjui corridors zinavyo operate. Sisi tuna taarifa zaidi. Kwa hiyo unakuta malumbano yapo kwa sababu ya hizo taarifa. Na wenyewe wanajua, ndio maana wanajibu kwa hasira. Sababu wanajua tumeenda kupiga uvunguni, hatujapiga sebleni. Au watu hawawezi kujenga mshikamano. Lakini umma ukiwajua, kwa mfano, umma tu ukawajua, ukawamfollow katika attention zao, public ya mood ikachange, mishikamano ya msingi itaanza kujengwa. Mimi leo najua nikiwa Nairobi nani ni lenyewe nyama choma, nani yule kahawa. Nikiwa Dar es Salaam mimi najua nani lenyewe nyama choma, na najua watu gani tutaongea lugha ya maana tunapokuwa tuna spend sometimes. Na wajua Bible inasema wawili wataendaje pamoja pasipo kupatana?
Hatupatani kwa sababu ya registration. Sasa mshikamano katika jamii utasababishwa na level ya wananchi katika kuchukia uasi na uovu. Wewe niambie, daa yote hiyo leo haina maji, nchi haina maji, haina umeme leo. Leo una welders, una magereji hawafanyi kazi. Maria, hali ni mbaya, hakuna circulation.
Sana, hali mbaya sana.
Hali ni mbaya. Yaani unaambiwa hivi watu yani mimi naongea na watu, mimi najua company ambazo zina close na zinaondoka nchini. Hali ni mbaya, na sasa bado kuna issue ya climate change ya hali ya hewa, mavuno hayajapandwa. Kuna issue ya sensa, hiyo idadi walionayo hiyo cooked hiyo sio hali halisi hiyo. Dar es Salaam haiwezi kuwa inapungua watu. Maanake ni kwamba kwanza hata imagination ya society unaokwenda kuifeed una wrong imagination ya number. Watu wanashindwa, watu hawaoni kesho inakuwaje. Single parents wanaongezeka, marriages zina fail, maanake familia zinakuwa mbaya, biashara zinakufa, hakuna matumaini kabisa. Nchi inakopa. Ai, hata mimi ningepata huo mchongo ningekopa hivi. Ai. Nchi yani, kila ukiamka, ukilala, ukiamka, huyu yuko huko amekwenda kukopa, huyu amekwenda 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 kwenda kutafuta kusamehewa deni. Na kusamehewa, usamehewe deni, unasamehewa part of interest na not part of the interest, principal na interest nyingine inabaki pale pale. Alafu mnaposti picha za kukopa fedha, bunge alipo, mikopo ya mabilioni ya fedha inafanywa na watu wasiozidi wanne, bunge liko quiet. Maanake ukikopa kwa kiwango hicho, maanake ni riski. Assume miaka 5 6 baadaye kiwango cha marejesho kinaongezeka monthly, alafu base tax yako haijaongezeka, ndio hiyo utaintroduce matax ya ajabu ajabu, kwa sababu unapokwenda kukopa lazima uambie watu nitalipaje, na namna ya kulipa lazima utafute source nyingine of income. Source of income ndio haya matozo yanayokuja mbalimbali, maanake watu watazidi kuwa na hali mbaya zaidi. 10,000 leo haitoshi chakula Tanzania cha familia ya watu watatu. Mchele shilingi ngapi? Mchele shilingi 15,000, mafuta 35,000, nyama sijui shilingi ngapi, maharage 4,000. Yaani maanake ukinunua mchele na maharage upate hela ya mkaa ama upate hela ya gesi. Hii jamii bado haitaki kunyanyuka, bado haitaki kuamka. Jana nilikuwa natoa mfano mimi kwa mfano. Nasema nilikuwa naangalia nyimbo ya Nay. Naangalia wanamuziki kama wakina Roma, wakina Nay wanaopiga kuhamasisha movement, mabadiliko. Nenda kaangalie followers wao. Naangalia followers wa watu wengine ambao they deal with nothing, absolutely nothing. Unaona society ile inavyoshabikia mambo ya ajabu. Sasa Maria, nimeweza kusema hivi, makundi mbalimbali
Ndio.
yatapata sense kama kiwango cha blast kitaongezeka na umma utaanza kujiunganisha katika masuala ya msingi. Nimesema hivi Maria, mfano mimi kuna watu hatuwezi kukaa nao kabisa, siwezi kukaa nao lisali moja au mawili matatu, watanichosha moyo, na wewe the same na wewe. Sasa ikafika mahali katika kila kundi la watu 10, 7 wanaongelea haki, wanaongelea kweli na uhuru wa nchi na thamani ya nchi. Ukienda baa ndio story, ukienda kanisani ndio story,
Ndio. Lema. Unasema katika kila kikundi cha watu, ngoja kwanza, umesema katika kikundi cha watu 10, 7 wakiongea haki alafu ukapotea.
ukienda 10 katika kikundi, ukifika mahali katika kila kikundi cha watu 10, 7 wanaongea justice na righteousness, 7 wanajali mambo yanayotukia katika nchi yanayoangamiza future ya nchi, kesho ya nchi. Serikali itasema hivi, next ni civil war.
Lazima tuanze kufanya transformation ya police na mageuzi ya kisheria kwa ajili ya kuharmonize hii situation. Sasa wanaenda kwa mfano, wanaangalia kila mahali wako, wanasikia Dar es Salaam, polisi mkoa wa Mara wamefanikiwa kupiga majambazi watano risasi na kuwaua. Waliouawa ni labda Pius Shigela miaka 22, bla bla bla, wataja. Unasikia tena Mwanza, huko Mwanza pia polisi wamefanikiwa. Yani polisi kuua nowadays, aliandika nafikiri Mshabaha, is a success. Yani moja ya malengo ya jeshi la polisi nowadays, killing is a success. Alafu unaenda hospitali, watu wajawazito wanajifungulia watoto chini, hakuna madawa. Daktari mmoja anaona wagonjwa wengi kabisa mpaka ana lose focus, hakuna mtu anayejali. Afu na hii society kutana nayo jioni imekaa mahali. Yaani society ya Tanzania kwa bahati mbaya sana, naomba Mungu aisaidie, inataka kuwa kama society ya nchi moja hivi, sitahitaji jina kwa sababu sitaki kuingia kwenye mgogoro wa mataifa mengine. Hiyo society yenyewe ina shida kweli, lakini kazi yao huwa ni kuimba nyimbo za kukata viuno. Hujawahi kusikia nyimbo yao moja ya mageuzi ama mapinduzi. Then una society iko randomly, hakuna watu wanajali vikao vinavyokaa. Sasa ukiwa na watu 10, wawili ama mmoja ndio wanayejali haki, unatengenezaje mudi ya nchi na viongozi? Ama unafanyaje viongozi wa umma watakaochukua nafasi za kugombania umma wawe ni watu watakao jiexamine kutokana na hizi character? Kwa sababu Maria, kwa mfano, ukiwa unagombania ubunge kwa mfano katika nchi zilizoendelea, utajipima kwa character na uone kwamba hauna skendo. Siku hizi huku watu hauna skendo kabisa. Sasa katika nchi ambazo justice sio fundamental issues na righteousness, kwamba mtu yoyote akiwa na access na secretariat za vyama vya siasa ama kamati kuu anaweza akawa mbunge. Kwa hiyo quality za ubunge sio tena kwenda kusimamia watu ama unakwenda kwa ajili ya watu, na waliopunguza hizo quality za kwamba mbunge asiwe kwa ajili ya maslahi ya watu ni mudi ya mwananchi juu ya masuala ya msingi kuhusu nchi. Lakini mudi ya wananchi ingekuwa iko juu, Maria, hivi yakiitwa mashindano ya Miss Tanzania sasa hivi, anaweza akaenda mamangu kuchukua fomu,
Ndio. Hawezi.
au mama anaweza akaenda mamangu, ama wewe unaweza ukachukua fomu, ama Neema.
Hapana, lakini ngoja nikuambie sasa hivi Miss Universe kuanzia mwakani wenye mimba, wenye watoto waliolewa wanaruhusiwa kushindana.
Lakini
Anyway, but tuendelee, nimepata pointi yako.
umeelewa? Yani kwa mfano yakiitwa sasa hivi mashindano ya Miss Tanzania, mamangu mimi hawezi kwenda. Sasa ukiwa na society ambayo ina understanding kuhusu haki na justice, akasema kuna diwani anatakiwa hapa. Sasa sifa za diwani huwa ni nini? Kwa mfano ukiwa kama au diwani huyu mzee bana, huyu mzee mkanga huyu akosagi misiba, kila msiba yupo. Maana yake kwanza hana kazi. Sasa kama hii inaweza ikawa ni moja ya quality, maanake mazungumzo society, mazungumzo yenu, vitu vyenu kwenye social media ni vitu petty, lakini ikifika mahali, kila mahali ni haki. Jamani, mmeona jambo fulani, mmeona alichofanywa mtu fulani, nasikia labda wako wana raise fund kwa ajili ya kufanya kitu fulani, unakuwa concerned, unampigia mchungaji wako simu, mchungaji, why don't you say something about this? Mbona mmekaa kimya bana? Tunajisikia vibaya bana, tuko hapa na wazee fulani tunaongea, hili jambo limetusikitisha sana, hatuoni tamko la kanisa. Shehe, asalamu alaykum, mbona jambo hili bana mmeifumbia macho, maiti zimeokotwa, tunaishije? Yaani hizi zikiwa ni stori zetu mitaani, maneno yetu mitaani, tabia zetu mitaani, mudi itabadilika. Juzi nimesema Clubhouse na namalizia kwa kusema hivi. Mimi na follow sana story ya Kanye West baada ya ile statement yake dhidi ya Jewish. Nimesoma nikawa naifuatilia sana ile, kila saa naifuatilia, kila saa nitaenda naangalie Kanye West leo amefanywa nini.
Baada ya ile statement, Adidas waka cancel contract na Kanye West. Adidas, they will lose 2 billion USD. Yani Balenciaga sijui waka cancel mkataba. Statement angalia mood. Angalia mood ya umma. Sijui kama neno mood nalitumia ipasavyo ama Maria kama unaweza ukanipa neno. Nataka useme labda kwa Kiswahili nisemeje, aba angalia, I don't know, nataka neno zuri la Kiswahili.
Mudu wanaelewa bwana. Hisia
Angalia hisia za, yes, angalia hisia za umma dhidi ya masuala ya msingi. Adidas kiwanda kinasema kwa kukata mkataba na Kanye West will be losing over 2 billion US dollar. Balenciaga, Kanye West alikuwa na utajiri wa dola bilioni 2 Forbes. Today labda yuko below 200 million. Shule ya Kanye West somewhere there. Walimu wame close. Wanaambia wanafunzi no, no, until kama kutakuwa na reconciliation blah blah, kutakuwa na further notice. Kwa hiyo mtu yoyote atakapokuwa mbele ya public ama ni musicians ambaye anadili na hizi multinational companies ambazo zinamsponsor, kabla ya kwenda kufanya hotuba public ama kuonana na chombo cha habari, atakuwa ataajiri mtu ambaye ni wa media strategist wa kupitia hotuba yake na kumwambia listen, hiyo unaweza ukaongea ikakwaza jambo fulani jambo fulani, na inaweza ikawa picked hivi ikawa wrong, itatuletea shida katika brand yetu, ongea hivi. Sasa leo nchini hapo una mtu anauza commodities kama Mo, alafu ni mmiliki wa klabu ya Simba, anaenda na bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye kushangilia goli la Simba, alafu katika kundi lile lina wanachama wa Chadema, wanachama wa wapi, wanachama wapi, na wanaona kabisa siasa inaingizwa kwenye michezo. Huyu mtu anauza commodities ndogo ndogo, moko, mwenye, yani maana yake ni kwamba ni decision ya wananchi kwamba oh, we cannot go like this. Huyu mtu analeta politics kwenye club, na namna pekee yake ya kumwadhibu ili ashindwe kuwa sponsor, kuanzia leo hatutakula ice cream zake, hatutakula mahindi yake, hatutakula ngano yake. Natolea mfano, hao watu wangenili. Ukishakuwa na public yenye hiyo understanding kwamba wao umma una nguvu ya kutransform taasisi, umma una nguvu ya kutransform mahakama. Juzi nimesikia statement moja ya mahakamani, Maria, ile ya jaji, niliona Madeleka ametweet.
ndiyo ya Madeleka, anasema sijui hapendi.
Jaji anasema nachukia wanaharakati, nachukia activist. Show me the single statement kutoka kwenye hizi Legal Human Rights Center, TLS. Yaani jaji anasema nachukia watu wanaopigania haki za binadamu, nachukia watu wanaopigania mazingira, nachukia watu wanaopigania haki za wanyama, nachukia watu wanaopigania haki za wanawake, nachukia watu wanaopigania haki ya mtoto mdogo asifanyiwe tohara, nachukia watu wanaopigania haki za watu kusoma, nachukia watu. Jaji anasema nawachukia, I hate them. Mudi imekuwaje baada ya Madeleka? Na mimi najifanyia research mwingine sometimes. Na tweet, nikitweet issue inahusu mapenzi, kwamba you cannot live without you blah blah blah. Unaona followers na likes mpaka zinataka kupasua Twitter. Ongea issue ambayo inahusu general umma. Who's care? Kwa sisi cha kufanya Maria, tutapataje mshikamano katika katika jamii, kudai jamii katika jamii ya, katika ya jamii kudai katiba mpya? Transformation of the mindset.
Ndio.
Transformation of the mindset. Hii kazi Maria ni hivi, neno ni mbegu, wala hakuna kitu kinafanyika bure hapa. Au one day utaniambia.
Nakwambia siku moja utaniambia yale maneno tulikuwa tunaongea yamekuja kuzaa. Mimi wasiwasi wangu mkubwa ni Tanzania inaanguka. Sasa sitaki kusema haya maneno, lakini nashindwa kujizuia kuyasema kwa sababu naona that country inaenda kufall kabisa, ile nchi inaanguka. Naona sasa hivi kwa mfano jitihada za kustabilize CCM, siasa chafu za udini, wakati wa Magufuli zimefanyika siasa chafu za ukanda. Maanake ukisha establish siasa za aina hiyo, maanake unaanza kutengeneza votes basically based katika based on constituents za ubaguzi, kwamba kuna watu leo wanamtetea Mama Samia, sio kwa sababu Mama Samia anafanya vyema sana, wa kwetu kabisa kabisa. Ndio juzi nilisema Clubhouse, tunarudia hapa. Kuna watu kwa mfano Zitto Kabwe hawezi kuwasema, hawezi kumsema Mheshimiwa Rais Samia, hawezi kumsema Hussein Mwinyi, hawezi kumsema Januari, hawezi kumsema Dau. Na nikisema wanakujaga na mapovu sana. Hawezi. Hawezi. Amseme mimi na sign property nampa. Hawezi. Nimeangalia mimi kwa mfano zile tafiti za mambo ya NSSF zile alikuwa anafanya Kasel, na nilikuwa na document nyingine tunatumiwa. Kuna ujambazi na ufisadi wa kutosha. PAC ilikuwa inajua, haikuwa kuleta bungeni. Kwa nini hakusemwa Dau? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini hakusemwa Dau? Na kwamba tofauti ya Magufuli na Samia ni kubwa sana? No, sababu yale matendo yote ya Magufuli ya kuhusu kazi za siasa bado yako implemented katika rejimu hii. Kwa nini Zitto alikuwa against Magufuli lakini hayuko against Samia? Dini safi ni haki. Hata kuna ujinga unajengwa. Of course mimi siogopi kusema kwa sababu mimi sasa mheshimiwa ukisema hivyo kwenye uchaguzi wako utakuwaje? Toka katika hatua hii ni umma ujue haya mambo na tu transform umma kutoka katika negative mentality kwenda kwenye positive mentality, kwamba justice and righteousness lazima i roll down like a mud river. Usipokuwa na society ambayo ni chanya, Maria my dear sister, huwezi kuwa hata Chadema wakiingia madarakani leo, kwa sinking ya society tunayoiona Tanzania, Chadema unaweza wakawa kama CCM, sababu Chadema sio angels.
Ndio.
Mlinzi wa kwanza wa serikali kutenda matendo mema madarakani, mlinzi wa kwanza wa hiyo serikali ni mwananchi mwenye awareness.